Kwa hiyo Qur'ani kuna aya, kuna sura ambazo kwamba lao mtu atazishika zitamhifadhi na balaa, kuna zingine zitaleta kheri, kuna nyingine zitaleta taufiki, kuna nyingine zitapoza maradhi, kuna zingine zitamhifadhi na majini, kuna zingine hakadha. Ndio aya za Qur'ani, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Qur'ani yote ni dawa. Lakini imepokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma sura fulani na aya fulani kwa sababu fulani. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa hasikii vizuri, kashuka malaika wakasema, ana nini Muhammad? Yule mmoja akasema kwamba Muhammad amedhulumiwa, yani amefanyiwa dawa. Nani alomfanyia? Mtu fulani. Amemfanyia wapi? Kwenye kisima fulani. Basi pale pale yule malaika wa pili akasoma Suratul Falaq, Suratul Falaq na Suratul Nas, muawadhatani. Akasoma muawadhateni zile kazisoma, na ndio ikawa ndio hifdhi. Mtu kama amepatikana na sihiri, amepatikana na balaa, akizisoma kwa yaqini, ukasoma qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasikin mpaka mwisho, na qul a'udhu birabbin nas, kisha ukapuliza kwenye mkono ukajipaka kwenye mwili, basi kama kuna sihiri itatanguka, na kama kuna kitu kibaya chataka kuingia utaweza kuhifadhika nacho. Pia Suratul Rahman, ile Suratul Rahman faida yake, mtu kama hajaoa, barobaro ameketi sana, hana ndia za kuolea, labda ana pesa, hana wa kumtaka, hapendwi, ama apendwa lakini hana pesa. Zote mbili ziko za kwa mtu aenda kupeleka posa, kila akienda kila mtu, huyu simtaki huyu, huyu simtaki huyu. Basi ashike Suratul Rahman. Kishika Suratul Rahman, awe yapenda kuisoma kila asubuhi Ar-Rahman, ama kila siku. Kama hawezi kusoma kwa asubuhi, basi Mwenyezi Mungu atamsahilishia mambo yake ya kuoa. Mtu ambaye kwamba ana uzito wa iktisab, kupata pesa, ashike Suratul Waqia, kuisoma kama ni alasiri. Bora ni kuisoma alasiri, kwa sababu alasiri ndo wakati wa malaika hupanga riziki, wakati wa alasiri. Kwa ukaisoma alasiri pale, idha wakati Waqia mpaka mwisho, kaishika, basi wewe hutopata shida katika riziki yako. Wakati mmoja bwana mmoja alikufa, akawa ameonekana ametulia wakati ule wa kufa. Jamaa akamwambia, wewe ujue hujatia chochote familia yako na umekaa umetulia. Sema, naam, mimi nimewatia Suratul Waqia. Mwenye kusoma Suratul Waqia hapati tabu katika kutafuta riziki. Kwa hiyo pendeni sana kusoma Suratul Waqia. Pia ukasoma aya katika Suratul Talaq, ukasoma waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Ukaisoma hii mara saba. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Ukaisoma hii baada ya kumaliza swala alfajiri tu, ukaishika hii ukasoma mara saba, basi siku hiyo hutopata tabu katika riziki. Utaipata riziki bila we kutarajia kwamba imekuja riziki. Na pia ukashika Suratu Taha. Mwenye kusoma Suratu Taha haketi ndaa. Mwenye kusoma Suratu Taha haketi ndaa. Hata kuna mwanamume mmoja aliposikia hivyo akawa kwake kukavu kidogo, basi akasoma Suratu Taha, kisoma kete, imefika magharibi kete, kamesikia kisha, bwana Taha, hapa hakuna kitu leo. Akaingia nyumbani kete, akafunga mlango, ataka kulala, amepanda kitanda, mara sikia ugongwa, nani nani? Mimi. Kitoka ba Habib, wewe kule kuna dua, subiriwa wewe alikuwa. Kumbe kuna dua, kumepikwa mipilau kule, yeye ashapanda kitanda. Kaambia usubiriwa wewe kule ukatie Fatiha, kumepikwa pilau. Kapata kuinuka akaenda kule kula. Kwa hiyo ikawa kweli siku imepita bila yeye, imepita siku na lile jambo limepita kwamba meza Kula. Basi mtu akishika suratu Taha, na mwana msichana ambaye kwamba naye hana bahati ya kuolewa, amekaa sana haolewi, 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 haolewi mpaka ameanza kusaulikwa, basi asome suratu Kauthar mara 13 kila siku. Inna atainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shaniaka huwa al-abtar. Aisome mara 13 kila siku. Basi mtu huyo tapata bahati yake. Takuja tena bahati Kauthar, waume 10 wote takuja kumposa pale, awe huwatagua, sema leteni picha niziangalie moja moja, baadaye nitawapa jibu. Suratu Kauthar tena tapata mume wa maana, kwa sababu ni mume aliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtegemea na sura yake. Na mtu ambaye kwamba amepanda maruhani, mafujo, wazimu, nini, msomee suratul Inshirah. Alam nashrah lak. Umeona mtu amepanda piga mayowe, wewe niyo tu, wewe karibiana pale pole pole, msomee alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Naam. Na mtu ambaye kwamba atakujifadhi amepata aini hasad, mtu ana hasad atakujizungua, basi ajizungue na suratul Hashr. Aisome suratul Hashr, hasad itamuondoka katika mwili wake. Kishika suratul Hashr, hasad itaondoka katika mwili wake. Na ziko nyingi, kuna sura nyingi na kazi zake nyingi, lakini hizi ndio zile ambazo kwamba mujarrab na mujarrab zote mbili ziko zimepitika na kwamba zimefanyiwa tajriba, zimepimwa zikaonekana kwamba hizi si za matezo, hizi za tibu, hizi zina nguvu, hizi zina siri ndani yake. Na suratu Yasin, kwa lolote mtu ambalo kwamba analiombea nalo atalipata, kwa lolote la kheri na la shari, kwa kheri na kwa shari. Basi ukisoma suratu Yasini, mtu akwambia ustadhi nzungue na mimi, wewe ukiangalia hujui sura yoyote unajua mpige kwa Yasin. Hata maiti ndo akaambiwa some suratu Yasin. Basi tuzishikeni hizi sura, zitaleta faida, zitaleta manufaa, zitatuhifadhi. Mtu ambaye kwamba Imamu Ali asema kwamba mtu akiwa kweli amemtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kila anachokitaka atakiona kwa ndani ya Qur'ani. Utaona ile Qur'ani na kila kitu. Ndio Sayyidina Ali akasema ipatilizeni kusoma Qur'ani kabla Mayahudi na Wakristo hawajaijua. Wakijua hamuna zari. Wataketi wazunguane kwa suratu Yasini pale, ukiangalia nyinyi hamuna bahati tena. Kwa hiyo ndio hizi sura ambazo kwamba mtu akizisoma Mwenyezi Mungu atamhifadhi. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.